Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya hii video ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu huko Pangani, Tanga, walipokuwa kwenye show ya Mwenge. So hapa Zuchu akawa anamwambia Diamond Platnumz kitu ambacho kimeibua hisia za watu wengi sana na comment za watu zimekuwa ni nyingi. Baada ya Diamond Platnumz kuwa amemwambia Zuchu, naomba unizalie, utanizalia lini? Na Zuchu akamwambia utanioa lini? Akamwambia na mashabiki semeni muoe muoe muoe. So watu wamekuja hapa na kuanza kumvaa Zuchu na kumwambia ina maana Zuchu amefikia kiwango hicho cha kulilia ndoa kwenye majukwaa, amefikia kiwango hicho cha kulilia ndoa kwenye stage ambako huyu hapa amekuja na kumwambia kwamba imefika sehemu Diamond Platnumz mdogo wangu, imefika sehemu Diamond Platnumz mdogo wangu hufanye muziki bila hizi drama za kuoa na kuzaliwa watoto. Unafeli sana mzee. Ukifika jukwani fanyeni muziki, acheni drama. Mashabiki wanataka muziki na sio drama. Haya mambo huwezi ona kwenye nchi za wenzetu, ndio maana wanaendelea sana. Zuchu mdogo wangu, swala la kuoa mwanaume haombwi, huwa anaamua mwenyewe tu. Unaomba ndoa kila siku ya kazi gani, wakati akikutaka upo hapo tu anakugeuza geuza vile atakavyo yeye. Hata kama mimi sikuoi, mwanaume anataka mtoto, wewe unataka ndoa, wapi na wapi? Yani anamisi nini kwako ili atake ndoa ya haraka wakati umemganda kama papasi kwenye ngozi ya mbwa. Anasema pambana, pambana kazi mdogo wangu, ndoa utaendelea kuisikia tu na kumaliza waganga. Yakaja akasema muziki bila drama hauendi mzee. Muziki wa sasa umebadilika sana. Ukiishi kizamani utapotea kwenye muziki. Drama hizi zinawaingizia pesa, sisi tunabaki kulaumu na kukodoa macho. Yakaja akasema kwamba angefeli asingelikuwa star mkubwa, kwamba angefeli asingelikuwa star mkubwa. Acha hizo zako bwana. Mtu ameajiri watu unasema amefeli. Diamond Platnumz ndo anajua kucheza na akili zetu. Wacha mkome, mnapenda sana chuki na roho mbaya. Ndio maana anafanya kile kinachowauma, kisha yeye anaingiza hela, anapita hivi. Kwa sababu kwamba Jux alishafanya drama kama hiyo stejini, alimuomba Vanessa amsamehe warudiane. Vanessa akakubali, lakini mwisho wa siku Vanessa huyo kwa Rotimi. Yakaja pia kwamba Mange Kimambi, nimependa tu kusema ulivyosema, huyo King'ang'a anamtaka bwana amuoe ili tujue anamvumilia. Kisa ni mume wa ndoa. Basi tumeasikia Pangani. Yakaja akasema mbona Simba anataka kuzaliwa? Kwa sababu kwamba hata kwenye maisha ya ndoa mbona tunavumilia cha aibu nini? Kwa sababu kwamba hakuna cha aibu, ila binafsi ni bora uolewe na mtu ambaye yeye ndo anakupenda. Kwa sababu kwamba ambia huyu dada yenu Zuchu anasema hawezi kuzaa bila ndoa, kama huelewi tulia King'ang'a. Yakaja akasema pia kwamba nasemaje huyo? Yakaja akasema kwamba Zuchu yuko desperate sana maskini. Anasema this is embarrassment to her. Zuchu jipe thamani. Yakaja akasema pia kwamba anasema tumewachoka nyie nao, maana kila siku mambo ni hayo hayo. Yakaja akasema pia kwamba Mondi anajua kutumia huyu dada ise, anajua kumtumia huyu dada. Kwa sababu kwamba tulia akutumie utoke kimziki. Umuone Nandy alitumiwaga na marehemu Ruge. Huyu akaja akasema pia kwamba kabla hayajaanza kumtumia Zuchu was nobody. Kabla hajaanza kumtumia Zuchu was nobody, ila tangu aanze kumtumia sasa hivi Zuchu anamiliki gari kali, anaishi pazuri, anavaa na kula vizuri na anampa mama yake vitu vya thamani. Kwa sababu kwamba acha uongo bwana, Zuchu ametoka nje kama msanii wake, hizi mapenzi imekuja kati tu na hayo magari na kuwa mtu kwa sababu ya kazi na bidii yake na sio Diamond. Yakaja sasa pia kwamba nafurahi vile tunazungushwa jamani, akili mingi sana. Anasema kwamba halafu wenye midomo wanaanza kupanua midomo yao. Yakaja sasa pia kwamba anasema bless you kwa kuwabariki. Yakaja akasema pia kwamba mbona amzalie na hajamuoa. Ni kweli Zuchu, kama hakuna wedding hakuna kuzaa.
Diamond Platnumz anataka Zuchu awe kina kama kina Tanasha, kina Hamisa, kina Zari, alafu baadaye amruke. Oh, no, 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 no. Mwingine akaja akasema hapo hamna kitu kabisa, ushenzi mtupu, yani sauti ya Diamond Platnumz mbovu live ka. Yakaja akasema wazenji wenzangu, hatuzai bila ndoa, ndoa kwanza. Yakaja akasema kwamba yeye mwenyewe Zuhura kazaliwa nje ya ndoa, eti Wazanzibari hatuzai bila ndoa. Yakaja akasema kwamba yeye mwenyewe Zuhura kazaliwa nje ya ndoa, amerudia comment. Yakasema kwamba anasemaje huyu? Anasema mwenzenu ana ingiza pesa, nyie mnatoa ushauri bure. Yakasema kwamba Zuchu mnajua kucheza na akili za watu ise. Kwa sababu kwamba Baba Levo alisema Zuchu alishagaolewa kitambo sana, so mtulie. Kwa sababu kwamba sasa kashajua kuendana nao hadi raha. Kwa sababu kwamba kitu nilimisi kuona wajinga wameanza na ushauri wao. Masaa anasema kwamba na saa wa Insta bila kujua wenzao ndo kitu walitaka kitokee. Kwa sababu kwamba tumewachoka nyie nao, maana kila siku mambo ni hayo. Yakaja akasema ukichoka toka. Anasema kwamba ukichoka wenzio tunapenda. Kwa sababu kwamba kuna vitu ni vya kuchoka. Anasema na wewe ushawahi kuchoka kula. Anasema kwamba kuna vitu ni vya kuchoka na wewe ushawahi kuchoka kula, au kwani mtu lazima akujue ndo umseme kwa wanasema umseme wewe vipi, mbona umekuja kwenye comment yangu kimbelembele, unanijua au? So by the way maandiko ovyo ovyo kidogo. Yakaja akasema tumewachoka bwana na show zao za hivyo hivyo na heka heka, kawimbo kao hako hako kila siku. Yakaja akasema imefika sehemu Diamond mdogo wangu hufanye muziki bila hizi drama za kuoa na kuzaliwa watoto, unafeli sana. Ukifika jukwani mfanye muziki, acheni drama.